Pata kumjua Kamala Harris. Kamala Harris mwenye umri wa miaka 60 ni mwanasiasa maarufu na kiongozi wa kitaifa wa Marekani na mfano wa kuigwa na mabinti wengi wa Kiafrika na Kitanzania. Amepitia safari ndefu na yenye mafanikio katika maisha yake. Kwa sasa, Kamala anajulikana kwa majukumu yake kama makamu wa rais wa Marekani. Lakini maisha yake na kazi zake zina historia pana inayohusiana na uongozi, sheria na haki za kiraia. Katika makala hii tutagusia kwa kina maisha yake ya awali, safari yake ya kitaaluma na mchango wake katika siasa, huku tukitazama jinsi anavyojiandaa kwa changamoto mpya ya kugombea urais dhidi ya Rais Donald Trump. Kamala Devi Harris alizaliwa tarehe 20 Oktoba mwaka 1964 katika jiji la Oakland, jimbo la California. Yeye ni mtoto wa Shyamala Gopalan, mtaalamu wa sayansi ya biomolekuli kutoka India, na Donald Harris, mtaalamu wa uchumi kutoka Jamaica. Wazazi wake walijitolea katika harakati za kijamii na kielimu na walimlea Kamala kwenye maadili ya elimu na haki za kiraia. Hivyo vimechangia yeye kuwa Kamala huyu tunayemuona leo kama mfano wa kuigwa. Kamala alilelewa katika mazingira yenye mtindo wa maadili ya kijamii na wanaharakati, ambayo yalimsaidia kuunda msingi thabiti kwa maisha yake ya baadaye. Katika safari ya kutimiza ndoto zake za kisiasa na sheria, Kamala alisoma katika shule ya upili ya Howard, ambapo alipata shahada ya kwanza ya sayansi ya siasa. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Hastings cha sheria cha California, ambapo alihitimu na shahada ya sheria mnamo mwaka 1989. Kipindi hiki cha elimu kilimsaidia kujiimarisha katika nyanja ya sheria, ambapo alijenga msingi mzuri kwa kazi zake zijazo. Baada ya kumaliza masomo yake ya sheria, Kamala Harris aliwekeza maisha yake kwenye kazi aliyosomea kwa kujiunga na ofisi ya mwendesha mashtaka wa San Francisco kama mkurugenzi wa mashtaka. Alijulikana kwa ufanisi wake katika kushughulikia kesi za uhalifu na kuwasaidia wahanga wa unyanyasaji wa kijinsia. Kwa ujuzi wake katika uwanja wa sheria, Harris aliacha alama kila alipokwenda na kumfanya atambulike kama kiongozi na mwenye dhamira ya kuhakikisha haki. Mnamo mwaka wa 2004, Kamala Harris alichaguliwa kuwa mwendesha mashtaka wa jimbo la San Francisco. Katika nafasi hii, alifanya kazi kwa bidii kuboresha mfumo wa sheria na kutokomeza vitendo vya uhalifu. Aliweza kutekeleza mkakati ya kupunguza jinai na kukuza haki za kiraia. Hali hii ilimsaidia kujenga jina la umaarufu katika siasa za California. Mwaka wa 2010, Harris alichaguliwa kuwa mwanasheria mkuu wa jimbo la California, akiwa mwanadada wa kwanza wa rangi ya kahawia, mwanadada mweusi kushika wadhifa huu. Katika kipindi chake kama mwanasheria mkuu, Harris alifanya juhudi kubwa katika kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa, haki za wanawake na usalama wa umma. Aliweza kuanzisha sera mpya na kuimarisha sheria ili kulinda haki za kiraia na kupigana na unyanyasaji wa kijinsia. Safari ya Kamala Harris katika siasa haikuishia kwenye majukumu ya kisheria pekee. Mnamo mwaka 2016 alichaguliwa kuwa seneta wa jimbo la California. Katika nafasi hii, Harris alifanya kazi kwa umakini katika masuala ya afya ya umma, elimu na usalama wa taifa. Alijulikana kwa ushiriki wake katika masuala ya kitaifa na kutetea sera zinazounga mkono haki za kiraia na usawa wa kijinsia na kufanya watu wa jinsia zote kumwona kama mtetezi na kuzidi kumkubali. Mnamo mwaka 2012, Kamala Harris alitoa hotuba yenye kukumbuka katika mkutano wa kitaifa wa kidemokrasia nchini Marekani, na hivyo kuongeza umaarufu wake kitaifa. Miaka miwili baadaye alifunga ndoa na wakili Douglas Emhoff, akiwa anachukuliwa kama nyota inayochipukia ndani ya chama cha demokrasia cha nchini Marekani. Alijumuishwa katika kampeni ya kuwania kiti cha seneti cha Marekani kilichoshikiliwa na Barbara Boxer ambaye alikuwa akistaafu. Mapema mwaka wa 2015, Harris alitangaza azma yake ya kugombea na kwenye kampeni alitoa mwito wa marekebisho ya uhamiaji wa haki za jinai, ongezeko la mshahara wa chini na ulinzi wa haki za uzazi wa wanawake. Rais wa kipindi hicho Barack Obama na makamu wake Joe Biden walimdhamini Kamala kwenye kampuni zake za useneti na hivyo alishinda uchaguzi wa mwaka 2016 kwa urahisi.
Aliposhika madaraka mnamo Januari 2017, Kamala alikuwa Marekani wa Kihindi wa kwanza na mwanamke wa pili mweusi wa Amerika katika Seneti. Alianza kuhudumu katika kamati ya uchunguzi wa kamati ya sheria kati ya majukumu mengine. Waswahili wanasema, ili uache alama kwenye macho na masikio ya watu, lazima ujitofautishe na wengine. Kamala alijulikana kwa mtindo wake wa kimashtaka wa kuwahutubia mashahidi wakati wa vikao, ambapo alipata ukosoaji na wakati mwingine kupingwa na seneta wa Kikristo. Mnamo mwezi Juni alijitokeza bila woga wakati akimhoji mwanasheria mkuu wa Marekani Jeff Sessions, ambaye aliyekuwa akitoa ushahidi mbele ya kamati ya ujasusi kuhusu kuingilia kati uchaguzi wa rais wa Urusi wa mwaka 2016 na kumfanya Kamala aonekane ni mtu makini na mjuzi wa sheria. Safari yake ya ushawishi kwa watu wengi nchini Marekani ilishika hatamu baada ya kuchapisha kitabu cha kumbukumbu cha Harris kinachoitwa The Truth We Hold, An American Journey, kilichochapishwa mnamo Januari 2019. Kitabu chake kilimfanya atambulike na kukubalika zaidi na watu, hali iliyompa ari ya kugombea urais. Baada ya muda mfupi, Kamala alitangaza kuwa anatafuta uteuzi wa urais kupitia tiketi ya chama cha kidemokrasia mwaka 2020 na akafanya kweli kwa kugombea urais kama mgombea mwenza wa Joe Biden. Alikuwa mwanamke wa kwanza mweusi na pia Marekani wa Kihindi kuwa na nafasi hii. Harris alionyesha uwezo wake mkubwa wa kuunganisha jamii na kuhamasisha mabadiliko katika sera ya taifa. Tangu mwanzo alichukuliwa kama mmoja wa washindani wakuu na alijitokeza kwa ujasiri. Wakati wa mdahalo wa awali alifanya mazungumzo yenye mtafaruku na mgombea mwenzake Joe Biden wa chama pinzani cha Republicans kuhusu upinzani wake wa uhamasishaji wa shule kwa miaka 1970 na 80 pamoja na mada zingine zinazohusiana na ubaguzi wa rangi. Ingawa msaada kwa Harris ulikuwa mkubwa mwanzoni na aliungwa mkono na wanasiasa wengi na matajiri wakubwa nchini Marekani na nje ya Marekani, kufikia Septemba 2019, kampeni yake ilikuwa katika hali mbaya sana, na ulipofika mwezi Disemba, uzalendo ulimshinda akajitoa kwenye mbio. Kuachia kwake harakati za urais hakukumfanya aache alichokuwa anakifanya mwanzo. Aliendelea kudumisha umaarufu mkubwa hasa kwa kuwa mwanaharakati mkuu wa marekebisho ya haki za kijamii kufuatia kifo cha George Floyd, Marekani mweusi aliyeuawa na polisi akiwa chini ya ulinzi wa polisi hao mnamo Mei mwaka 2020. Juhudi zake ziliminywa na baadhi ya waliokosoa utawala wake kama mwanasheria mkuu, wakidai kwamba alishindwa kuchunguza madai ya tabia mbaya za polisi, ikiwa ni pamoja na kupigwa risasi kwa shaka. Hata hivyo, wengine walihisi kwamba kukumbatia kwake marekebisho ilikuwa ni mbinu ya kisiasa ya kunufaika na kuongezeka kwa msaada wa umma kwa mabadiliko ya kijamii. Kamala Harris alichaguliwa kuwa makamu wa rais wa Marekani mnamo Januari 20 mwaka 2021 na kuhudumu kiti hicho hadi sasa. Kamala Harris ana historia tofauti ambayo hatuisahau kwenye majukumu yake ya umakamu wa rais. Ni mwanamke wa kwanza kupata mamlaka ya urais wa Marekani kwa muda mfupi. Bi Harris alikuwa na mamlaka ya uongozi wa nchi kwa kipindi cha dakika 85 tu wakati Bwana Biden alipopewa dawa ya usingizi nusu kaputi kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa utumbo. Uchunguzi huo wa kimatibabu ulifanyika siku moja kabla ya Rais Biden kuadhimisha miaka 75 ya kuzaliwa. Bi Harris alitekeleza majukumu hayo katika ofisi yake ya kawaida iliyopo katika jengo la West Wing la ikulu ya White House. Ni mwanamke wa kwanza Marekani mwenye asili ya rangi nyeusi na kusini mwa Asia kuchaguliwa kama makamu wa rais wa Marekani. Ikumbukwe, katika kutekeleza majukumu yake ya makamu rais wa Marekani, Kamala Harris alifika nchini Tanzania kwa ziara ya siku 3 ambayo ilianza tarehe 30 Machi mwaka 2023. Ziara hii ilitokana na mwaliko wa Rais Samia Suluhu Hassan na lengo lake ni kuimarisha uhusiano kati ya Marekani na Tanzania, pamoja na kujadili masuala ya maendeleo ya uchumi na mabadiliko ya tabia ya nchi. Harris alifanya ziara hii baada ya kutembelea Ghana na kabla ya kuelekea Zambia, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya bara la Afrika. Kwa sasa Kamala Harris anatathminiwa kuwa kiongozi muhimu katika siasa za Marekani. Kwa kuwa amekuwa makamu wa rais wa Marekani tangu Januari 2021, anajitahidi kudumisha nafasi yake katika siasa na usimamizi wa serikali.
Licha ya mafanikio yake kama makamu wa rais wa Marekani, Kamala Harris ndiyo wa kwanza kwenye orodha ya watakaochukua nafasi yake ya Joe Biden katika ikulu ya White House na katika mbio za urais za 2024 dhidi ya Donald Trump. Wakati Kamala Harris alikubali kuwa mgombea mwenza wa Joe Biden katika uchaguzi wa rais na akaushika mkono wa Biden jukwaani Agosti 2020, mustakabali wa viongozi hao wawili ulionekana kuwa mzuri. Biden alikuwa mbioni kumwondoa Donald Trump na kurejesha hisia za hali ya kawaida nchini Marekani. Biden alijiondoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka 2024 na kumteua Harris kuwa mrithi wake. Katika hotuba yake ya kwanza ya tangazo hilo, Harris alisisitiza urithi wa Biden na mafanikio yake katika kipindi cha miaka 3. Kwake hii ni changamoto au mafanikio makubwa zaidi kuwahi kukabiliana nayo maishani. Na kipindi hiki amejikita kutafuta njia bora za kushindana na Rais Trump na kueleza vipaumbele vyake kwa wapiga kura. Kamala Harris anaelewa kwamba ili kufanikiwa katika uchaguzi huu itabidi aonyeshe uwezo wake wa kuongoza, kutoa sera zinazosaidia wananchi wa Marekani na kuendelea kuhamasisha mabadiliko kwa maslahi ya taifa. Kamala Harris amepitia safari ndefu ya mafanikio kutoka kwa maisha ya awali hadi kuwa kiongozi wa kitaifa. Ujuzi wake wa kitaaluma, maamuzi yake ya kisiasa na juhudi zake za kuleta mabadiliko yameimarisha nafasi yake katika siasa za Marekani. Kwa sasa akiwa anajiandaa kwa uchaguzi wa urais dhidi ya Donald Trump, Harris anaendelea kuonyesha uwezo wake wa kuongoza na kujitahidi kutimiza ahadi zake kwa wananchi. Safari yake inasimama kama mfano wa kujitolea, uongozi na imani katika mabadiliko chanya kwa jamii na taifa kwa ujumla.
The Bantu, The Bantu.